Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV kwa wakati mwingine tena tumekutana, na leo tutaangazia faida ambayo inatokana na kula karoti pamoja na nyanya. Mpenzi mtazamaji, kwa faida hizi chache nimeamua nikusogezee na wewe upate kunufaika. Huenda unazifahamu au huenda hauzifahamu kabisa, lakini kukumbushana na kupeana yale yaliyo mazuri ndio Uislamu. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe sisi na wazazi wetu na maiti wetu wote. Pia usisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, tukianza na karoti. Karoti unaweza kuimenya na unaweza kula na maganda yake, lakini kula na maganda yake ni bora pia au ni bora zaidi, kwani maganda yote ya matunda ni dawa ya minyoo. Karoti kwa wazee hukata kabisa balaghamu, lakini pia kwa mtu ambaye uoni wake umefifia, basi akijizoesha kula karoti uoni wake utaongezea, yaani nuru ya kuona itakuwa inafika mbali. Mpenzi mtazamaji, kwa yule ambaye ana kwikwi haimtokitoki, basi ajitahidi kula karoti, atakuwa sawa. Lakini husaidia pia mapafu, husafisha mapafu, lakini pia husaidia ini, kuboresha afya ya ini. Pia husaidia afya ya kuto kuvimba tumbo kwa wale wenye magonjwa ya kuvimba tumbo, basi jitahidi kula karoti, husaidia pia tumbo kupungua uvimbaji au kupona kabisa biidhnillah. Faida ingine ambayo inapatikana kwa kula karoti, husaidia kurekebisha mkojo, lakini pia hutoa vijiwe vijiwe ambavyo vipo katika kibofu cha mkojo. Lakini pia faida ingine ambayo inapatikana kwenye karoti ni husaidia kuponya homa ya manjano, lakini pia si hivyo tu, husaidia kuponya homa ya mgongo pamoja na magoti. Ikiwa unasumbuka magoti, mgongo, lakini pia unasumbuka na manjano, karoti husaidia kuboresha afya zake. Pia mpenzi mtazamaji, husafisha kizazi pia. Karoti husafisha kizazi. Mpenzi mtazamaji, faida iliyoje ambayo inapatikana kwa kula karoti. Unaweza kula mbichi au imepikwa, zote zina faida. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalie faida ambayo inapatikana kwenye nyanya. Nyanya husaidia kuongeza damu ambayo imepungua, lakini pia husaidia kifua na kamasi kutuliza au kuponya kabisa ukila nyanya. Na nyanya mzuri ni zile nyanya ndogo ndogo, ni mzuri pia, lakini hata kubwa hufanya kazi hizo hizo, lakini ndogo ndogo ni mzuri zaidi. Faida ingine ambayo inapatikana kwenye nyanya, husaidia kutoa uchafu na bakteria ambao wapo katika mwili wa mwanadamu. Lakini wale ambao wanahitaji ngozi zao kuwa safi, nzuri na laini, basi watumie nyanya, huweka sawa ngozi na kuwa nzuri. Lakini matumizi ingine ambayo yanapatikana kwenye nyanya, husaidia Afya ya moyo, moyo kuwa sawa. Kwa yule ambaye ana matatizo ya moyo, basi ajitahidi kula nyanya mbichi au imepikwa. Nyanya husaidia kuepusha hatari ya saratani katika kibofu cha mkojo na mapafu na tezi dume. Lakini pia faida ingine, huboresha mmeng'enyo wa chakula. Ikiwa mmeng'enyo wako wa chakula hauko sawa, basi jitahidi kula nyanya, kwani nyanya zina fiber nyingi sana. Kwa hiyo ukila nyanya, mmeng'enyo wako wa chakula utakuwa sawa. Pia nyanya husaidia pia kudumisha nuru ya macho kama kwenye karoti, kwani nyanya ina vitamin A ambayo husaidia nuru ya macho hususan wakati wa giza. Mpenzi mtazamaji, hizi ndio faida fupi ambazo nilikuandalia kutokana na faida ambazo zinatokana na carrots pamoja na nyanya. Mpenzi mtazamaji, ikiwa umepata faida yoyote kutokana na video hii fupi, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamee sisi pamoja na maiti wetu wote, atusamee sisi pamoja na wazee wetu. Lakini usisahau kumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokujia kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa sina la zaidi, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhibbukum bila hudud.